Katika biashara, shirika la Women's World Banking kwa kushirikiana na wadau wa sekta za fedha limezindua mpango wa kuimarisha ujumuishaji wa kifedha kwa wanawake wajasiriamali kote nchini. Ushirikiano huu ulitiwa saini katika hafla ya washikadau jijini Nairobi, ukilenga kuwawezesha wanawake wajasiriamali kwa suluhisho za fedha na zisizo za kifedha zinazowiana na mahitaji yao. Wanawake watapata fursa ya kukuza biashara zao kupitia bidhaa bunifu, upatikanaji wa mikopo na mafunzo ya kujenga uwezo. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, miradi kadhaa ya pamoja itaelekezwa, huku mradi wa kwanza ukilenga kusaidia wanawake wanaofanya biashara ya kilimo kupata ufadhili wa kutosha, hasa wale wa jamii zilizotengwa.
So the partnership we have signed today, which we are excited about, signing with the Women's World Banking, is going to help the women-led businesses and women entrepreneurs across the whole country be able to access the advantages of the global expertise that we have from Women's World Banking, combining with our local expertise through our SHE proposition or women-led proposition that we have at the bank, so that they can access capacity to build their businesses, to be able to expand, access to credit, access to training, and other digital tools that can help them expand their businesses across. We are excited about this partnership, and we see this partnership giving more women access and including more women into the financial space.
We are tremendously excited about this partnership with ABSA and the SHE Project. ABSA is a leader in banking across the continent and particularly here in Kenya. And Women's World Banking's mission is to make sure that underserved communities have access to the full range of financial services, but particularly for SMEs to have access to productive credit to grow their businesses. So we're very excited about the first part of the project, which is going to particularly serve the underserved community of the agriculture sector, where 70% of the sector are employing women. So a great opportunity to merge our two missions together.
Mtazamaji, serikali ya kaunti